Ni jabari iliyaparamana sana baba la baba, anaita Tears of Warriors, machozi ya mashujaa. Nakumbuka nimekuachia bonge ya fumbo mzee. Nafasi tatu kabisa ziko oni za kujiadi kwenye grupu letu kwa bei sawa na bure kabisa. Yaani wewe huo utakuwa unalipia shilingi 2000 tu kila Jumapili. Ile ada ya kujiunga basi itakuwa kwako ni ofa utapoona fumbo lile ambalo Sunili ameliwaza. Na bila kusahau kwamba Kariakoo Dar es Salaam tunapatikana White for Real pale pale baba la baba Mafia Respect Studio sambamba na DJ H plus 1 mzee wa mambo mingi, yani mzee wa kishoka kutoka Mafia. Karibu kabisa na kawa pesa pale tunapatikana vyema. Nikwambia kwamba Kigamboni Dar es Salaam tawa upendo pale ndiko utapokutana na DJ Sunili. Bila kweli aina yote basi mambo anakuwa ni bamba mzaidi. Hebu tuende sambamba hii hapa bila kupoteza wakati. Mzee mkubwa mambo anakuwa ni shigidi ni shide. Shigidi ni shida. Ni shigidi tupu. Yeah. Tears Warriors. Ni pale pale baba na baba, tupoteze hata sekunde mzee mkubwa. Kuliko nuka ndiko kunakunukiana. Wakati sasa baadhi ya Wachina tayari wameshapanga mission ya kuchomoka katika uwanja kivita na kujaribu kuwaleta katika mitego husika kabisa ambao Japani anatakiwa waingie mzee. Haya sasa wamekutana kwa wote, wanasonga mbele namna hii. Wareta katika target mkubwa kabisa ambayo wao wameshaifikiria tayari, wanajua kabisa huko wanaleta kwa ajili ya kuja kuwavirigisa na wao machunguru ama makoroto, wanaweza kuwaita masiafu. Kama wote mzee, katika misitu na miti mikubwa mirefu kinyama. Wajapani wakajileta kwa kweli kama wote kama 260 hivyo wanakuja mzee, kikosi kama wote ambacho kilikuja katika uwanja kivita. Haya. Wanasonga wapi wakati huu ramani tayari imeshaenda fyongo, wameshapotea. Wanaangalia hapa walipo ni wapi? Apareti maadili maalum. Allah. Haya, basi wakawazawaza wakatiana tiki, wamwambia mheshimiwa vipi?
这里的地势路窄人多。
Inaonekana amepita katika maeneo haya. Lazima tusonge mbele kwa kuhakikisha kabisa tujue jinsi gani ya kuweza kuwakamata. Sehemu tushapafahamu mheshimiwa. Kama subirini.
你们来看，
Msio mnanipelekesha huku kuputaputa, mwisho tunaingia katika mitego.
是森林不见了踪影，
Sasa lazima tujue jinsi gani ya kwenda kuwakamata hawa wapuuzi.
阻击我们，如
Lazima tutafute sehemu gani haswa ambako wamepita, sio tunabahatisha.
一定要。
您退吧。
Hii sio kazi ya kubahatisha. Kama mheshimiwa, hapa hakuna kubahatisha.
前方
Hapa ni kitu tu kabisa.
是不是太可惜？
Sasa mbele kuna mabonge ya makona huko.
我早就知道八路诡计多端。
General anajaribu kushawishiwa na makamanda wake.
严上，
Yeza au mzee mzima ndo anamuamini. Bidi kwanza waletwe baadhi ya wananchi waelekezwe wenyewe kwanza, labda kambi ziko katika sehemu gani mzee. Aise. Bidi wale kifinyo kwanza. Kuna mmoja ana kiduku fulani hivyo, kiduku mduara. Ana wengi kama wote.
这
Lazima waambiwe watuelezee wapi haswa
让他们在前面走，一旦出，
kambi zao zinapatikana, ama wenzi wao watakuwa wameenda kujificha. Ni iko ambacho wanahitaji wa Japani ili waende wakaripue kabisa katika hizo sehemu. Kazi amekabidhiwa mzee mzima, anamuita Yeza ama anaweza kumuita Uza. Huyu hapa.
乡亲们
Anahitaji mtuambie kitu kimoja ili usalama wenu upatikane.
跑到了山里。
Mtuambie au wenzenu watakuwa wamekimbilia katika sehemu gani. Ambao puuza tukwambie kitu yoyote. Risasi. Ni wabishi kusema.
不要再啰嗦了，快快点出发！
Kama naweza tukaua wote, hebu waongozeni. Watasema mbele kwa mbele huko. Hiyo ni fundisho moja hapo. Mmoja akapigwa risasi mzee. Watu wanasonga mbele. Kamata baadhi ya wazee wazee. Wananchi ambao walikuwa wanaleta mambo mingi sana katika vijiji huko. Wanasonga mbele baba la baba, hali ya kujua bado msitu hawajautambua vizuri, msitu aina gani baba, una mambo gani?
小鬼子是。
Sasa watu wanaongea wanalalamika kinyama.
估计狮子营就在山里面，我看小鬼子是怕中埋伏，才让咱们在前面开道的。
哎呀，这可是蚂蚁山。我听说啊，凡是进山的人，从来就没有人能活着出来的。这可怎么是好啊？
Wanapita kulalamika kinyama wananchi, sijui nakwambia tunapelekwa huku tunafanyaje?
几分钟，
Lalamika kama wote mzee. Watu wanasonga mbele hawasikii wala lile. Wanatamani kwenda kumaliza kabisa, lakini huo msitu ni hatari kinyama nyama.
那蚂蚁呀，
Yonsan ameshapangilia majeshi yake kujua jinsi gani ya kuja kuteketeza majeshi yote katika maeneo haya ya Kijapani kama itawezekana.
就带小鬼子上蚂蚁山顶去，叫是满山遍野。
Sasa watu wanaongea Kichina hapo, wa Japani wengine hata hawaelewi kitu yoyote. Sasa lazima tujue jinsi gani ya kujitetea bwana.
也老了，活
Wanalalamika hapo, lakini watu wamekunja sura ya kwamba hawajui kitu yoyote kinachoongelekwa. Ni Kichina kile cha ndani kabisa cha udambu udambu.
好，
ambacho hata Wajapani wenyewe hawajawahi kusikia hata siku moja. Unajua kila mtu ana uzoefu na lugha yake.
八路打得落荒而
Hata Kiswahili unaweza kuongea kilugha ambacho hata mtu mwingine ambao nchi mwingine hata kama anajua Kiswahili baadhi yatampiga chenga baadhi ya maneno.
兄弟，
Sasa watu wanasonga mbele
为好，他们要比我们想象中的厉害多了。
wakiwa makini kinyama nyama. Kuna makamanda wapya.
八路兵吓坏了。
Kamanda namuita Sakaji. Jina kama unaweza ukameza ugali mgumu. Haya, sasa wakati huo watu ndio wameweka vikosi vyao kwa wametulia imara kinyama. Hapo walipo wameshaoga pombe mzee, kama wote hawatafunwi.
报告营长，
Lakini humo kuna chungu kama wote mzee mkubwa, wakisikia tu kwamba huna harufu ya pombe, habari unayo mzee.
小鬼子真狡猾，
Sasa watu ni hawa hapo wanakuja puuzi.
来做挡箭牌。
Sasa ni kujua jinsi gani ya kuanza kuwashambulia.
曲政委，你带着武工队，
Akasema Choe, bidi uwe karibu kabisa na wale wananchi ambao wako pale.
只要我们这边
Kachukue vidumu vya pombe kadhaa.
时间把乡亲们全都
Endapo tutakuanzisha tuvurumai, basi unahakikisha unamwagia wale.
等等，
Chukua na vijana kadhaa hapo, ongozane nao.
马上往他们身上扑。
Usiondoke peke yako, sawa? Kuwa makini.
武工队的，
Nifuateni. Vijana kadhaa inabidi wasonge mbele, mzee wa ajili kumweskoti binti. Akachukua vidumu vya pombe kadhaa kwa ajili ya ikianzishwa tu vurumai namna hii, wao wawasaidie wananchi wenzao, maana hapo watatimka chungu kama wote mzee. Hakuna pa kukimbilia, ni wakali kinyama, wana hasira balaa wadudu.
快点走，老实点啊！快点！
Sasa watu wanapita baga,
别推，我自己会走。
wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwenye eneo la fuza watu mateke. Ukiongea tu ujinga unakula kiteke. Sasa kuna jamaa wawili wakabidi watoke pembeni wakavuta kidogo maniaje. Wanasema wenyewe wakaongeze kasi, jue kasi ya kitu gani? Wakabana pembeni namna hii. Chungulia general hapa hajajua. Bushika. Kumbe amekuja kwa ajili ya kuvuta mafegi kidogo. Vuta sigara mzee kuongeza kasi.
队长，
Baba la baba. Chekishie mti sasa ulivovuma na hao wadudu mzee. Jamaa shangaa, maana kama nasikia ni aje?
好了，咱赶紧。
Nini? Hebu twende. Mbona kama kuna kuumauma eti? Yeah. Wakutosha Mungu wangu we. Ili wakache mzee wako kama wote wana hasira, wakisikia tu harufu namna hiyo ya binadamu tayari wameshaua mwenzi wao. Oya, pamenuka huku. Mama yangu we.
队长，
Oya, wadau kumenuka.
队长，
Kumenuka. Nini nyinyi?
蚂蚁，
Oya, kuna machungu kama wote. Muza sasa nakumbuka, nakumbuka na yeye anafahamu vizuri. Wakali kinyama wadudu. Wako kama wote Mungu wangu we. Oya, pamenuka hapo. Naona vipi wamepata mzuka nini? Akatambua mzee kama aha, akufai baba na baba pashawaka. Ili wakache mzee. Kila mtu ajisaidie yeye mwenyewe. Wako kama wote kwenye huu msitu. Hata wameanza kujivuruga wenyewe peke yao.
小鬼子进
Kabla tayari sasa ni safi.
蚂蚁窝你
Sasa tusubiri tuwachukulie wenzetu tuwavurugie kutosha. Hata wanavurugana huku. Mungu wangu we, Mungu wangu we. Mungu wangu. Ni viduku kama 260 hivi. La. Basi mwenyewe natagaya. Bwana. Jamani. Kama wote mzee ukipiga hivi wanakuvamia kama 200. Wale sasa wananchi ambao walikuwa wamekimbilia kwa njia ya huku. Hatimaye wanakuja kusaidiwa na ile pombe mzee. Unaogeshwa pombe utajua mwenyewe. Walishavamiwa tayari na wadudu, lakini sasa hiyo pombe ni kitu ambacho wanaogopa kinyama wadudu. Sijui kwa sababu gani. Haya, kumekucha jamani. Ni wakati wa kuwavurugia tena.
专打蚂蚁窝，
Na sasa ni wakati wa kuwatimbulia, maana wale washaondoka.
乡亲们，
Tunapiga vifusi vile ambavyo vinasemekana ndo wapo wengi. Haya sasa, kumekucha mama yangu. Hello. Yaani wanazidi kuwatia hasira. Walikipata. Kimbia namna hii. Shangaa tu hapo kama wote. Uzali shangaa sana. Wewe master.
安全，
Hey general. Oya, ni njia gani mpuuzi wewe? Unatuleta huku kwenye njia hata.
千万还是放弃围剿。
Mimi sijafahamu jamani. Sijafahamu, naomba tu mnisamee.
八个，
Baga, pumbavu. Ongea mtusi mzee, sio baga ambazo unazitambua. Haya tutokeni. Video wakache mzee, pamenuka. Waliobaki maskini ya Mungu. Aha, kama wote mzee wanasambaa Yani wako chapu kinyama. Basi waliobaki hawakuwa na msaada tena. Wanazidi kuwachafulia mzee. Walicheka. Kaambia safi. Acha.
哎呀，连长，我酒的办法还真灵啊！
Hii ni safi kabisa. Ai, imependeza vipi kule?
那个熊样，
Angalia eti wamekufa kama wote.
搞死他们才好呢。
Si nimekwambieni kama idea moja mzuri sana hii.
啊！
鬼子想撤，追。
Kamba kweli hii idea, hebu twende tukaangalie.
我跟你说，咱们身上有律师，是不是？
Hoya. Wewe uogopi kule ukienda? Eh?
收拾松尾这个小鬼子，那是迟早的事。
Hii ni safi, wanasifiana tu, kitu ambacho wamekifanya ni idea safi sana.
走。
Hoya, haya, twendeni. Ili wasepe katika haya maeneo mzee.
今天真是好险啊！
Hiyo ndo mbinu moja ambayo Yonsan aliitumia na mwisho baadhi ya Wajapani kuwamalizia katika eneo hili.
是
可惜啊，让松尾他们逃跑了。
啊，
跑得了一次，跑不了第二次。我们总有一天，
Pita kupongezana mzee mkubwa, kazi kubwa ambayo amefanya.
哎，
Na nchi nyingine tayari wamekuja kuwapokea.
尸体要有2天才能打扫干净。
好。
这小鬼子啊，今天一大早就把杏花岭给包围了，试图把我们狮子营一举歼灭在杏花岭上。可是没想到，我们把他引进了深山啊，
Akasema sijawahi kuona idea ile ambayo imetumika, idea moja mzuri sana.
进了蚂蚁，
Idea ambayo sijategemea kuona kama wananchi wetu tunaokoa kirahisi hivi. Pia tunawaua wale wapuuzi kirahisi hivi. Hatimaye tutamaliza tena siku ya pili.
不养一段时间了，
可是咱们狮子营的伤，
Akaambia sawa. Sasa cha kufanya ni kuenda kuandaa tena majeshi kujua jinsi gani ya kuweza kupambana, maana hawatoweza kuacha hivi hivi.
可是
Lazima watafanya mipango tena, watakuja. Lazima tukashangilie kwanza. Haya, tukajipongeze na kuandaa majeshi, lazima watakuja wapuuzi. Kujipongeza pia inatosha kwa sababu kazi mzito ambayo wameifanya Yongsan sambamba na wenzie. Nikwambie ni 63 inasonga za Love Voice huko mitamboni kama kawaida na kukaribisha kutoka mitambo ya Homeboys Family chama la wana. E bwana wewe wana wazalendo ama wakamanda narudi, mazawadi wameandaliwa kama yote mzee. Oya, shika kidogo hii, shika mheshimiwa, chukua na ya kwangu. Mazawadi kama yote.
来，喝口水吧，给你。
哟，老李，哎，谢谢。
Baadhi ya vyakula ambavyo tayari wameshavipata.
哎，大婶，
Hawana wana nini kama hivi jamani, inatosha. Daise. Kambia nashukuru sana.
哪有我们日子啊？
Umesaidia. Umetusaidia pia.
你怎么能这？
Umependeza kinyama nyama. Kamba usijali bwana, mwanangu, anamuita tu mwanangu.
好好，
Kambia nitakudai daima daima.
回来汇报，呀，全被鬼子烧光了。
Kambia oya.
现在
Napaswa kwenda kupiga baadhi ya ramani, baadhi ya mambo hatujamalizia kuyasoma.
重新。
Basi tukafuatilia haya ili mambo mengine yazidi kwenda sambamba zaidi.
驻扎在我们村吧，咱们互相之间还能有个照应。
六子，三婶，咱们那个狮子营，
Kilichozidi kwamba walisifiwa sana kwa sababu wameokoa baadhi ya watu muhimu sana kwa, unajua binadamu ni muhimu sana kwa mtu ambaye jamaa yake ama mtu ambaye anampenda.
委屈了咱们八路。
Wanatoa zawadi lakini wanashukuru tu.
老爸，
Wamefanya kazi kwa moyo mmoja kulinda taifa lao, sio kwamba wamefanya kazi kwa ajili ya kuwatetea wao tu, bali wamefanya kazi kwa ajili ya kulinda taifa lao wao binafsi. Kwa baadhi ya zawadi wanapewa wanakataa, wenye kukubali basi wanakubali, hawakuwa na jinsi.
乡亲们，感谢了。
Ni hivyo ambavyo tayari wanaishi kindugu, wote wakiwa ni ndugu moja. Nikwambie tusonge mbele. Hii hapa ni Tears of Warriors ni 63 episode baba na baba, tunazidi kuchimba mkwala ndani ya mitambo mizito kabisa ya Homeboys, chama la wana ama chama la wadau. Sina mengi sana bali nikwambie tusonge mbele kwenye 94. Jabali Smart bomba kabisa ile hapa ni Tears of Warriors. Nahitaji washindi watatu kama kawaida. Ni washindi ambao nahitaji niwe nikiwa hadi kwenye group langu na furahi kinyama nyama, kwa sababu ni watu ambao wananifuatilia, wamewaza kile ambacho mimi nimekifikiria, kile ambacho nakiwaza wamekitambua. Basi itakuwa ni fumbo moja tamu kinyama, itanifanya kwamba mtu ambaye atakayetandua kile ambacho nakifikiria basi nitamwona ni wa maana sana, nitamwona mtu ambaye ananifuatilia mwanzo mwisho. Hebu tuende sambamba na tusonge mbele ni katika episode inayofuata, maana yake nazungumzia ni episode ya 64 Jabali Smart bomba kabisa. Ni Tears of Warriors. Baba haijaishia hapo, inazidi kusonga mbele jabali hili. Kwa hiyo naomba tuongozane mimi na wewe sambamba zidi tukaifunge picha smart bomba kabisa, ni Tears of Warriors, machozi ya mashujaa, that's love.
不管多